Majina unaitwa nani?
Naitwa Azizi.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwanangu Yanga.
Wewe Yanga. Ndio maana naona umeongea kiunyonge kabisa.
Lazima niwe mnyonge sasa tumefungwa.
Kitu gani ambacho kilichangia nyewe kupoteza mchezo wa jana?
Ni benchi la ufundi tu lenyewe alikuwa sawa basi. Na ni matokeo ya mchezo pia, kwa sababu kama mpira wa miguu una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kusare na kushinda. Sasa yote ni matokeo tuliokuwa tunategemea kukutana nayo, basi tukutana nayo.
Lakini wanasema hii ni mechi ya pili sasa mnapoteza.
Mechi ya pili kawaida kwa sababu sisi tumeshindwa kutumia mchezo nyumbani, tumtegemea ugenini. Na ugenini vile vile tumeenda kwa watu, tumeshindwa kutumia. Basi tajipanga msafari ijayo na TP Mazembe kwao.
Kuna kitu ambacho kilitokea Yanga wakati wanasafiri kwenda Algeria hawakuondoka na mwalimu wa viungo. Unadhani hiyo inaweza ikawa imechangia pia?
Inaweza kama imechangia pia. Kwa sababu huwezi kumleta mwalimu wa viungo ghafla kwenye mchezo mkubwa kama ule, wakati ilitakiwa mwalimu wa viungo awepo kabla ya mchezo. Na inaweza kama imechangia pia.
Morali ya wachezaji jana ulionaje? Ipo vile ambavyo ilivyo siku zote, kuna kitu kilipungua, kuna kitu kimeongezeka?
Hamna kilichopungua wala kilichoongezeka, ni kama tulivyokuwa hapa. Yaani mimi ninachowaambia Yanga kwa sasa hivi, wakae tuangalie wamekosea wapi, warekebishe.
Wewe unaona Yanga wanakosea wapi?
Asa jambo hilo siwezi kuliongelea mimi kwa sababu mimi naona kuna mapungufu yapo mengi.
Kama ndo hapa ndo wakati wa kuzungumza huu.
Kwenye forward hii mapungufu yapo. Kwenye midfield pale kati mapungufu yapo vile vile. Majeruhi wengi. Kwa hiyo lazima timu hii
Alianza Kennedy Musonda, unaona jana hakufanya kazi yake ipasavyo.
ya kufanya kazi ipasavyo. Sasa masuala mengine ni kumwachia kocha, siwezi kuongelea mimi kwa sababu mimi sio yaani mimi sina cheo chochote.
Lakini ni shabiki, una nafasi pia katika timu yako.
Shabiki kama shabiki, mimi nitasema tu kwa sababu huwezi kumsimamisha Aziz Ki mbele. Aziz Ki sio mfungaji, yani kusema namba 9 ndo asimame Aziz Ki sio kweli. Kabla ya Musonda alisimama Aziz Ki. Musonda alikuwa anatoka pembeni. Unaona? Aziz Ki kasimama pale mbele, mwisho wa siku akawa anashuka kuja kuchukua mpira chini. Kwa sababu sio fani yake kusimama pale mbele. Tunamzoea Dube, Mzize, labda hamna Baleke, lakini wote hao tujaona jana.
Lakini Aziz Ki alikuwa mfungaji bora msimu uliopita, ukumbuke mtani, sawa? Aziz Ki alikuwa mfungaji bora msimu uliopita. Kwa nini unatuambia Aziz Ki sio mfungaji?
Yaani tunayemzoea sisi namba 9 sio Aziz Ki namba 9. Aziz Ki ni kiungo mchezeshaji. Unaelewa? Ila Aziz Ki sio namba 9. Namba 9 tulimzoea sisi Mzize, mtu ambaye anayesimama pale mbele, huyo Musonda, labda Baleke ambaye ndo kaja msimu huu, si ndio? Lakini hao wengine wote tunajua kabisa ni viungo wachezeshaji. Alafu vile vile Yanga pale nyuma ilivyokuwa kwamba kila mtu anafunga. Hata huyo Baka mwenyewe alikuwa anafunga kama ulikuwa unakumbuka. Lakini sasa hivi hamna.
Kumbuka.
Washapoteana, hawana cha kuongea, washapoteana, wajipange msimu ujao basi.
Wewe Simba unasema kwamba Yanga tayari washapoteana.
Mimi Simba Sports. Washapoteana, wafiki kokote.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimechangia kwa Yanga kupoteana mapema sana?
Yaani wana wachezaji wazee, wachezaji washachoka, wamecheza mechi nyingi sana za kimataifa, wachezaji washakuwa wazee, wamechoka, mechi nyingi wamecheza.
Kwa hiyo wanatakiwa wafanye usajili sasa kwa maana hiyo.
Dogo wajipange, wasajili wachezaji wengine, waangalie watapofikia, watafikia wapi.
Lakini wana wachezaji high class sana kina Clatous Chota Chama.
Washacheza mechi nyingi, Chama kashachoka sana, yani ameshacheza Simba mechi kibao, misimu karibia minne. Bado hadi leo Chama atakuwa yule yule. Ameshachoka. Na ndio maana unaona hata jana aliingia sabu. Hajaanza.
Kwani mchezaji kutokea sabu ndio kuchoka?
Kachoka, angekuwa mchezaji mzuri wangemwanzisha.
Kwa upande wako nadhani ni kitu gani ambacho kiliwaangusha jana Yanga kupata matokeo?
Hamna kilichoangusha, ni uchovu wa wachezaji, wameshachoka. Yaani wachezaji washakuwa, wachezaji wao ni wazee. Wachezaji ni wazee. Kwa hiyo watasingizia chochote, lakini wachezaji ni wazee.
Kitu gani sasa ambacho wafanye na washauri?
Wafanye usajili dirisha dogo, waongeze baadhi ya wachezaji, waangalie labda wanaweza kufanya vizuri katika mechi zijazo.
Leo vipi unatoka leo wewe?
Leo ubaya ubwela.
Wewe kwako hamna wazee.
Ubaya ubwela.
Hamna wasukuma mikokoteni.
Hamna wazee, kuna Debora Fernandes Mavambo, kuna Rene Christian Ateba, kuna Joshua Mutale Budo. Unataniambia nini?
Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi.
Hamna goli ngapi?
Leo wale anakula 2. 2-0.
Ndugu yangu mpaka sasa bana mnaburuza mkia. Japokuwa TP Mazembe hajacheza bado, si ndio? Dhidi ya Al Hilal. Unaona kuna nafasi ya kutoboa kwenye hili kundi?
Nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Kwa sababu tuna mechi na Mazembe kwake. Na sisi kutoka pale tunakuja naye tena, tunarudi tena naye Mazembe Tanzania. Mimi nafikiri Mazembe msimu ulioisha ule mliona alichofanywa. Alafu na si wachezaji hiyo sio kusema kwamba mbadilika, ni wale wale wameongezeka, labda ni wawili au watatu.
Ila kocha tofauti.
Kocha tofauti sikatai. Kocha shabadilishwa tayari, lakini wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo ni kama watatumia akili ya kazi, technical bench ikae vizuri. Mimi naamini Mazembe anafungwa kwake. Bado tuna imani na Yanga. Yaani sio kwamba tukisema tumekata tamaa, tuna imani, ila ndo kwa sababu tushakuwa wanyonge, tushafungwa. Hatuna jinsi.
Kifupi mnatoboa.
Sisi tunatoboa. Eh.
Ndugu yangu, hebu tumgusie coach Ramovic kidogo.
Endelea na huyu. Wewe endelea na huyu.
Ndugu yangu, hebu tumgusie coach Ramovic kidogo. Ujio wake ndani ya club kwa hizi mechi ambazo amecheza, unaona kuna namna fulani timu imebadilika kiuchezaji?
Timu imebadilika kwa sababu yaani kocha aliyetoka na aliyekuja mbinu kwanza zimekuwa tofauti. Na aliyetoka na aliyekuja wamekuwa na mbinu tofauti. Ramovic kaja hapa akakutana na big match. Cha kwanza. Mechi ya kwanza Ramovic akakutana na mechi kubwa. Kwa hiyo yani kama kocha huwezi ukambeza tu kocha moja kwa moja kwamba kocha ni mbovu. Sio kweli. Mechi ya pili ikakutana na mechi ambayo ilikuwa ni ya ligi na hisi na Namungo. Akakutana na mechi ya Namungo, kweli kafanya vizuri. Mechi ya tatu ndio hii hapa, mechi ya juzi tumekutana na big mechi nyingine kubwa. Nani yule MC Alger sio timu ndogo babu. Watu wakubwa, timu kubwa. Kwa hiyo cha msingi ni kukomaa tu kwenye kundi letu basi. Tukomae tu kifupi.
Lakini watu wanafurahia sana, wanasema mdomo ulikuwa unawaponza sana mashabiki wa Yanga.
Hata Man City mdomo uliwaponza sana, lakini sasa hivi wako wapi? Man City mdomo uliwaponza. Juzi kapigwa mechi ya 7 japokuwa sio mfululizo. Sikosei, mechi ya 7 anafungwa hii. Kwa hiyo ni kawaida tu kufungwa. Tushazoea. Tuseme tumezoea kufungwa sasa hivi, maana wao wanataka tuseme hivyo, tumezoea kufungwa.
Sasa hivi mmezoea.
Tumezoea kufungwa, maana ndio hali inayotupitia kwa mpito huu. Kwa sasa hivi tumeshazoea kufungwa, tutajipanga na TP Mazembe, tutajua tunafanyaje. Yaani kwa kifupi bado tuna nafasi tunayo. Nafasi tunayo kwenda na kufuzu pia.
Swala la uchezaji, uchovu, kuchoka ni kitu ambacho hata pia unakiona.
Wachezaji kuchoka ni kitu ambacho hata mimi pia nakiona. Kusema kweli wengi pale wamechoka. Tuliyemzoea Pacome, tuliyemzoea sisi sio huyu sasa hivi.
Kwa kuwa jana alikuwa anaondoka na kijiji
Anaondoka na kijiji lakini mipira mingi inapotea. Unaona? Haya, tumemzoea Aziz Ki yule, Aziz Ki tunamjua sisi Aziz Ki kweli. Nje ya box Aziz Ki anapiga, lakini sasa hivi hayupo Aziz Ki yule. Sema ndio hivyo, wachezaji kweli wamechoka, lakini sio wote.
na Mudathir.
Mudathir haya, Mudathir hajachoka bado. Mudathir bado kwenye form, lakini tu ni mpito wa muda wake ambao unamsumbua. Ila majeruhi ni wengi kama Boka, hatuna beki namba 3. Boka. Kibwana nani yule dogo nani yule sasa hivi anacheza namba 3. Huyu Kibabage.
Kwa mfano
Kibabage nguvu hana.
Kibabage,
Nguvu hana. Kibabage nguvu hana, na akakutana na mtu ambaye ana nguvu na ana akili ya mpira. Na ndio maana unaona mipira mingi inapita kwake. Hata goli la kwanza limeanzia kwake Kibabage.
goli la pili, watu pale kuna watu wengine wanamlaumu Mwamnyeto, wengine wanamlaumu Diarra.
Ile goli la pili huwezi kumlaumu mtu kwa sababu ule ni mpira umepigwa, kipa katoka, mistake imefanyika, mabeki basi watu wametumia chance ya kufunga.
Bakari Nondo Mwamnyeto ni captain wa Yanga, beki bora kabisa, lakini inaonekana kama vile akiwa anaanza kwenye kikosi kuna baadhi ya watu wanatikisa vichwa. Kwa upande wako, pengo la Dickson Job jana uliliona?
Pengo la Jobu jana limeonekana sana. Jobu limeonekana. Nondo na Jobu utofauti wao upo kwenye ile mipira ya mwisho ile ya kuwini ile ya kichwa, unaona? Bakari ni mzuri kwenye mipira ya kichwa, ila shida sasa Bakari Nondo Mwamnyeto anavyoenda kucheza mipira ya kichwa, yaani anakuwa kama ni mtu yule mwenye pressure na mechi. Ila Jobu kama Jobu bwana, Jobu atabaki kwa Jobu peke yake.
BBD.
Atabaki kuwa peke yake. Hao wengine hao da, muda tumeisha bwana. Yaani tuangalie tu mabeki wengine msimu ujao.
Kwa nafasi ambayo natamani ifanyiwe usajili, ongezeko la watu ni nafasi ipi na nafasi ipi?
Pale nafasi za usajili ni kiungo, wakati, forward ya namba 9 na beki wa pembeni ambaye ni namba 3.
Upande wa Kibabage.
Upande wa Kibabage. Ukiachana Boka, atafutwe mbadala mwingine ambaye ataweza kukava nafasi. Kibabage bado.